Nimeridhika sana na maandalizi haya Mheshimiwa Waziri, lakini nimeridhika kwa namna ya watu walivyovutika, na naamini kwa utamaduni wetu kadiri muda ukiendelea kuongezeka, ikifika usiku watu wanatembelea zaidi maeneo haya. Lakini niwahakikishie Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla kwamba tamasha hili lina manufaa makubwa sana, na wale wote ambao wamejitolea kutusaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunatoa shukurani zetu za dhati kuona kwamba wao wamekuwa ni sehemu ya maendeleo na mafanikio ya tamasha letu hili. Lakini niwashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa namna wanavyolitangaza, maana hata mimi Mheshimiwa Waziri nilikuwa naona kwenye vyombo vya habari tamasha hili, na ndio maana leo nimevutika sana kwa mwaliko wako, lakini kwa ushirikiano mkubwa mliotuonesha nikapata fursa ya kuja kutembelea.
Tunajua katika kipindi hiki una ratiba ngumu, ratiba refu, lakini pamoja na ratiba yote umetutengea muda sisi wenzio kwenye Wizara ya Biashara kuja kutembelea. Najua umeshaona mengi baada ya kutembelea, umeyasikia mengi. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunaomba sasa kukaribisha tusikie neno lako, lakini pia maelekezo utakayotupa ili tukayafanyie kazi, tuyachukue kama maelekezo na maagizo ya kufanyia kazi kwa lengo la kuboresha tamasha hili kwa miaka inayokuja.
Shukuruni sana kwanza kwa kujumuika nasi, lakini tumefurahi. Kwa hiyo tunaamini na mara nyingine tena nyinyi mtakuwa washirika wa kudumu. Tunaukaribisheni sana Zanzibar.
Hii ni chai ya mlonge ambayo tumekuwa tukionyesha katika maonyesho haya, chai ya kitofauti. Inaweza ikawa chai na inaweza ikawa juisi.